Leo chungu kinapasuka.
Leo?
Chungu kinapasuka.
Vipi ndugu yangu?
Chungu lazima kibasti leo.
Chungu?
Lazima kibasti.
Sisi hatutaki stori za gari za hizi.
Eh?
Sisi tunahitaji timu iliyokuwa bora uwanjani. Tunahitaji viongozi waliokuwa bora kwenye kuongoza timu yetu. Hao ndio tunawahitaji. Swala la gari, swala si la uwanja, sasa hizi hatuhitaji. Tunahitaji uchaguzi.
Mnahitaji?
Uchaguzi, muda ushafika. Kidile mwali kivika. Mzalamo kalonga. Sasa kama kidile mwali kimefika, mbona tuone mtama kubambikwa? Manake shughuli si bado. Mtama ukibambikwa manake shughuli wiki ijayo. Mtama hujabambikwa. Tunahitaji saizi ipigwe mbiu kwamba uchaguzi tarehe fulani. Ndio tunachokitaka sisi saizi, kwa sababu uongozi wameshamaliza muda wao. Wako kimya mpaka saizi hawatutangazii kwamba uchaguzi ni mwezi gani. Takati taarifa tunayojua sisi uchaguzi ni tarehe 29 mwezi wa kwanza. Lazima ufanyike. Lakini mpaka sasa kuko kimya, hatuna taarifa yoyote kama umesogezwa mbele ama la. Tupewe taarifa ya uchaguzi.
Simba akili yao iko kwenye michuano ya kimataifa.
Michuano ya kimataifa ipo, lakini utaratibu lazima ufate. Michuano ya kimataifa haiwezi kusababisha sisi tusifanye shughuli zetu za klabu yetu. Kwani sisi tumefanya mkutano, tuna mechi?
Ngoja Mnandi nimkumbushe, kama kigezo ni timu ya taifa ndio unazungumzia swala hili. Sawa, Mashindano ya kimataifa.
Kimataifa.
Unakumbuka uliitishwa mkutano kesho tunacheza mechi? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Tumeitisha mkutano tarehe 30 na tarehe 30 hiyo hiyo tunacheza mechi. Au umesahau? Au ilikuwa mechi ya Ndondo Cup ile?
Kimataifa.
Si ilikuwa mechi ya kimataifa? Tunachohitaji uchaguzi. Tunachojua sisi uchaguzi ni mwaka huu.
Na kama mmeshindwa kuitisha mkutano, mapema kaeni pembeni. Sisi tuchague watu wakae pale waitishe mkutano. Sawa? Kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Kwa hiyo mkiondoka nyinyi, watu watakaimu nafasi kwa muda huu, wataenda kutuitishia uchaguzi na viongozi waliokuwa sahihi watakuja kuchukua fomu na sisi tutawaangalia, je, hawa wanatosha kuwa Simba? Sio uje na CV zako, si mimi nimesoma Ulaya, si nimesoma Masaki Oysterbay, upati uongozi Simba. Tunamhitaji mtu mwenye mapenzi na klabu ya Simba ndio akaiongoze Simba. Hicho ndio tunachokihitaji sasa hivi. Kabla hatujasimama kuongea chochote kuelekea kwenye michezo yetu, tunataka kauli kutoka kwao. Ile ya kadi tarehe 5 na tarehe ya uchaguzi, hivyo vitu tunataka kuvisikia sasa hivi.
Kabla ya mchezo, dhidi ya Esperance
Kabla ya mchezo tarehe 23 dhidi ya Esperance de Tunis kule away. Kauli tunaitaka kwa viongozi wetu sasa hivi. Uchaguzi ni tarehe ngapi ya mwezi wa ngapi? Tunataka kujua sasa hivi. Jambo la pili, tujue zile kadi alizotangaza Murtaza Mangungu kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa kwanza zitatolewa kwa wanachama ambaye bado hawajajisajili. Tunataka kauli hizo mbili kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 23.